Mawazo gani unayoyawaza katika huu mwaka? Ni mawazo gani unayoyawaza katika maisha yako? Ni yapi yale unayoyawaza kila wakati, kila siku, kila dakika? Ni yapi yale ambayo unayoyawaza? Karibu kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza, please ukakumbuke kunisupport kila wakati na kuomba, na pia ukasupport, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na Mungu akazidi kuwabariki wale ambao mnaonisupport kila wakati. Neema ya Bwana ikazidi kuwatosha kwa upendo mnaonionyesha. Neema ya Bwana ikazidi kuwa juu ya maisha yenu nyinyi nyote. Kama ni wale wa mara ya kwanza, ni na wale mnaonisupport kila wakati, na naomba mkazidi kunisupport ili tukazidi kubarikiwa kwa pamoja na tukazidi kuinuka kwa pamoja. So naenda kusoma kutoka kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Nayo inasema, maana anajua mawazo ninayowawasia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Bwana anatuwasia mawazo ya imani, anatuwasia mawazo mazuri, lakini si mawazo mabaya. Je, sisi kama wanadamu tunayoyawaza mambo mazuri ama tunayoyawaza mambo mabaya? Kwa sababu sisi kama wanadamu, mawazo yangu hailinganishi na yule mwingine. Kuna yale tunayowaza saa zingine ambayo si mawazo mazuri katika mbele za Bwana. Kuna yale ambayo tunayowasia hata wenzetu ambayo ni mawazo mabaya, lakini Mungu anasema ya kwamba mimi nawawasia mawazo mazuri. Je, kama Mungu anatuwasia mawazo ya amani, mbona sisi tunawaza mawazo mabaya katika maisha yetu? Mbona sisi tunawasia wenzetu mawazo ambayo si mazuri? Na Mungu mwenyewe anatuwasia yaliyo mema. Hata kama unawasia wengine mabaya, Mungu yeye anakuwasia mazuri. Je, mbona usigeuze yale mabaya unayowaza kwa mwenzako yakawe mazuri, ukamuwasie mazuri, ukamwombee mema, ndiposa Mungu akazidi kukubariki, kwa sababu yeye kila wakati unatenda dhambi mbele zake, lakini hajachoka, anakuwasia yaliyo mema katika maisha yako. Je, huu mwaka ni mawazo gani unawasa katika huu mwaka? Ni mawazo gani unayowasa katika maisha yako? Hakika wacha tukawase mawazo yaliyo mema, kwa sababu Mungu anatuwasia mawazo ya amani. Tuwe watu wa amani katika maisha yetu, tuwe watu wa kutenda amani, tuwe watu wanaotenda jinsi Mungu anavyotaka, tuwe watu ambao wanaotenda yale Mungu anayotuwasia sisi kama watoto wake, tukayatende. Tuache mawazo mabaya, kwa sababu tunaowaza mawazo mabaya, mawazo mabaya ni ya Setani. Setani ndiye anayekuwa na ile mipango mibaya, mipango miovu ambayo haistahili katika mbele za Bwana. Wapendwa, ukajiulize, je, mimi mawazo yangu, roho yangu ni yapi ninayoyawaza? Ni matendo ya amani ama ni mabaya? Kwa sababu Mungu anatuwasia mema ya kutupa katika siku zetu za mwisho, anatupa tumaini. Sasa tuwase imani, tuwase katika amani, ndiposa tukaweza kufikia ile tumaini ambao Mungu anatuahidi. Lakini unapowasa mabaya, hautafikia ile tumaini, hautafikia ile lengo Mungu anaotaka ukafike. Tukajioji katika maisha yetu, tukajioji katika njia zetu, tukajioji katika mienendo yetu. Ni yapi tunayoyawaza? Ni yale Mungu anaotaka kama mimi mwanadamu, kama mimi mtoto wake nikayatende? Hakika ukipata unaenda kinyume ama unawasa mabaya, tukarekebishe, ndiposa tukaweza kufikia ile tumaini Mungu anayotupa, ile Mungu anayetupangia katika maisha yetu. Kwa sababu anasema ya kwamba tumaini katika siku zenu za mwisho. Tukawasa yaliyo mema, na hakika Mungu atafurahishwa pamoja nasi, na Mungu atatutendea mema katika maisha yetu. Unapowasia, hata kama mtu anatuudhi vipi, jua ya kwamba hata watu wakuseme vipi, tunajua tunapitia mengi kama sisi wanadamu. Ni wengi wanaotuwasia mabaya, ni wengi wanaotakia mabaya, lakini jua ya kwamba Mungu amekuahidi, ninajua yale ninayokuwasia wewe. Hakuna mwenye anayejua Mungu anayokuwasia, ni Mungu mwenyewe anayejua yale anayokuwasia. Leo mtu ataweza kukudharau, hata hiyo tumeona venye ndio sana mtu amedharauliwa, lakini kesho yake Mungu anamketisha na wafalme. Hiyo ndio miujiza Mungu anao, hiyo ndio Mungu anayewasia watoto wake. Ndiposa tukafikia hayo yote, lazima tukawase mambo mazuri, tukawe watu wa amani, watu wa kutenda jinsi Mungu apendavyo, watu wa kushika yale Mungu anaotaka kama sisi watoto wake tukayashike. Hakika tutafikia malengo yetu, kwa sababu Mungu atatufikisha mahali anayotaka yeye mwenyewe kwa wakati wake.
So wewe ukajiulize, mimi mawazo yangu, je, ni yapi yale naowaza? Kwa sababu Mungu ananiwasia mema. Mungu ananitakia mambo mazuri katika maisha yangu. Mimi natakia wengine ache. Mawazo yangu ni mabaya, ni kusikia vibaya, ni kutenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kama tunaendanga kinyume, tukarekebishe mapema, Mungu akatutawale. Na tukamuombe Mungu kwa sababu haijalishi yale unaopitia. Najua tunapitia changamoto hii dunia, hii safari ya maisha, tuko na milima na mabonde, yote yanatungoja sisi, ndiposa tukaweza kufikia katika ile hatima Mungu anayotaka sisi tukaweza kufika. Lakini unapokuwa katika hii safari, mtumainie Kristo, jua ya kwamba saa hii ninapitia haya, lakini Mungu ninajua yale unaoniwasia wewe, kwa sababu maisha yangu yako mikononi mwako, kesho yangu iko mikononi mwangu, mkononi mwako. Haijalishi yale watu watakao nena juu yangu, haijalishi ni yapi adui watanipeleka siku hii ya leo, kesho yangu iko mikononi mwako. Najua Mungu hautaniaibisha. Najua yale unaoniwasia mimi ni mazuri kuliko ninayoyaona sasa, ni mazuri na ni makubwa kuliko yale watu wanaoyaona sasa kwangu. Na Mungu hakika atatenda maajabu, Mungu atatenda makuu katika maisha yetu. Tumtumainie Kristo. Jua mawazo ya Mungu ni mengi. Huu mwaka kuna yale tumewaza sisi kama wanadamu, lakini huenda ukawa yale tumewaza, yale tumepanga ni kinyume na yale Mungu anayetupangia. Sasa tukawe wanyenyekevu, tukamtumainie Kristo, tukamweke mbele. Atajua jinsi atatupeleka katika huu mwaka, katika maisha yetu. Atajua ni hatua zipi tutaenda na yeye tunapomtanguliza mbele, kila kitu kitakuwa salama katika maisha yetu. Tumtumainie huyu Kristo na hakika atazidi kututendea makuu, atazidi kutuinua, atatuweka katika kiwango kingine. Usikufe moyo kwa sababu watu jinsi watakavyosema hali yako ya maisha ilivyo sasa, maana hawajui ya kesho, hawajui yale Mungu amepanga katika maisha yako. Mtumainie Kristo, kuwa mnyenyekevu machoni pake na utaona baraka zake zikikuandama popote unapokuwa. Wale ambao ni wageni, please consider kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na waomba mkanisupport kila wakati, na neema ya Bwana ikawatoshe. Wale mnaonisupport kila wakati, Mungu akazidi kuwabariki. Asanteni sana kwa kuja kunitazama. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu milele na milele. Amen.